Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Waislamu, tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika kuhusiana na funga za Ramadhani, anasema man swama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume akasema katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari, anasema mtu atakayefunga Ramadhani akiwa na imani kabisa na akitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi mtu huyo anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Kwa ukifunga Ramadhani ukiwa na imani kisha ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, hakika peponi kuna mlango, mlango huo unaitwa Rayyan, la yadkhulahu illa man sawama Ramadhan. Katika mlango huu wa peponi unaitwa Rayyan, hakuna mtu yoyote atakayeingia isipokuwa yule atakayefunga Ramadhani. Kwa Ramadhani inapokuja, watu wajitahidi sana kufunga na wajitahidi sana kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yote. Mtume akasema katika hadithi nyingine kwamba kullu amal ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Mtume anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema matendo yote ya mwanadamu anayoyafanya ni yake yeye isipokuwa funga. Fa innahu li, kwa hakika hiyo funga ya Ramadhani ni yangu mimi Allah, wa ana ajzi bih, na mimi Allah ndiye ninayejua malipo ya mfungaji nitamlipa nini. Kwa mambo yote ya binadamu unajua fadhila zake, ubora wake, unajua thawabu ngapi utalipwa, lakini Allah anasema isipokuwa funga ya Ramadhani, hakika funga ya Ramadhani ni yangu mimi, niacheni mimi ndio najua malipo ya mfungaji nitamlipa nini. Kwa Ramadhani inapoingia, ndugu yangu, hizi ni faida zake na hizi ni fadhila zake. Funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako na amali zako pia Allah azikubali. Usiache kufuatilia darasa hizi, kuna mengi yanakuja hapo mbele na utafaidi na utayapata inshallah. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na mimi kwa kuacha kwa kazi zako, kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.